Okay, katika kipindi hiki tutaangalia jambo moja la muhimu sana. Kazi moja kubwa ya imani ndani ya maisha yetu inasema hivi: imani inamfukuza shetani. Na kumfukuza shetani ni vizuri kwa sababu yeye anapokuwa anatuzunguka mara nyingi inaleta kero mbalimbali ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo ni vizuri kujua namna ya kumfukuza shetani, na imani ni mojawapo inayomfukuza shetani. Yakobo 4:7 inasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo wakati unakataa kukubali yale ambayo shetani au yale ambayo dunia inajaribu kukuambia juu ya mambo ambayo hayawezekani, wakati Biblia inasema inawezekana, dunia inasema hayawezekani. Wakati wewe unapinga zile mashaka, zile vizuizi ambayo vipo vya imani, mambo yote ambayo yanapingana na neno la Mungu, wewe unaposimama imara na unapinga haya mambo, shetani atakukimbia kwa sababu ataona hana jinsi ya kukuendea. Waraka wa kwanza wa Petro 5:9 inasema hivi: nanyi mpingeni huyu mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Maana yake kupitia imani tunamfanya shetani kukimbia. Hatuhitaji kumfuata kwa kukimbia na kumpiga, hapana. Hatuhitaji kumtafuta. Atakapojitokeza sisi tunasimama imara tu, na hiyo inatosha, inamfanya yeye akimbie. Katika Waefeso 6:16 tunajifunza kwamba imani ni ngao yetu ambayo ni moja ya silaha ambayo tunayo sisi wa Kristo. Na ngao inazima mishale ya shetani. Ni kwamba yale ambaye mapingamizi, majaribu mbalimbali ambaye yeye anajaribu kutupia shetani, mashaka mbalimbali juu ya Mungu, mashaka juu ya kwamba Mungu anapenda mambo mazuri kwetu, hayo yote yanazimwa kwa ngao ya shetani. Kwa hiyo hayatufikii. Ni kwamba anapiga mshale tup, inagonga hiyo ngao, pss, inazimika, na sisi tunakaa salama. Kwa hiyo kama imani yako ni ya ndani kabisa na ina uhakika ya kimungu, hapo hapo hana ujanja, ni kukimbia tu. Lakini ndio maana pia yeye anajaribu kutupiga vita kuondoa imani ya jinsi kwa watu wa Mungu, kwa sababu inampa shida. Kwa sababu hata wale ambayo wanamwamini, wanaamini dunia na mambo ya dunia, wanapoona imani ya jinsi hiyo, ni kama inavunja ile imani yao, maana inapinga imani yao. Inapinga kwamba Mungu hana uwezo, inapinga kwamba Mungu hayupo. Unaona? Kwa hiyo imani ya jinsi hii inapigwa vita sana na shetani, lakini tunakuwa na amani kwa sababu tunapokuwa na hiyo ngao, mishale anapotupigia zinazimika. Imani inatoka kwa Mungu na ni imani ya kumwamini Mungu. Kwa hiyo kama itawezekana, ni lazima kumjua Mungu. Huwezi ukapata imani ya kimungu bila kumjua Mungu. Kwa hiyo unajua, mimi katika utoto wangu wa Kikristo ni kama vile nilikuwa ninaomba Mungu mambo mengi sana, kuanzia sijui nini mpaka nini, yani kila kitu namuomba Mungu. Lakini ni kama vile kubahatisha, na nilikuwa ninafikiria kwamba okay, nitakapopewa kitu imani yangu itajengwa tu wakati ninapewa. Kwa hiyo nikawa ninaomba, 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 halafu mara moja moja ninapata vitu. Oh, sawa, imani inajengwa sawa. Hii si kwamba si kosa, lakini nilikosea jambo moja. Kama ningeanza kusoma neno la Mungu, ningeomba kwa imani kuliko kuomba na kuangalia hiki nitaweza nikapewa au hiki. Ikawa kama vile ukimwomba Mungu kupata pipi halafu upati, utasema kwamba si mapenzi ya Mungu upewe pipi, kwa hiyo usimwombe Mungu upate pipi, eh? Lakini ukimwomba Mungu kwa imani, Hata hiyo pipi utapata. Unaona? Hiyo ni tofauti. Unapokuwa na ile imani, unatenda. Imani inatenda. Kwa hiyo unapoenda kuomba kwa kujaribu kumgundua Mungu atajibu nini na nini hautapata, ni kama vile unapata reference. Unaweza kumwomba Mungu vitu hivi, lakini hivi hakuna sababu ya kumwomba. Na watu wengi wa Kristo wako hivi. Kuna maombi, tuseme unamwomba mambo ambayo ni matakatifu, hiyo ni sawa, ni halali, hivyo vitu unaweza kumwomba Mungu, lakini hivi vitu vingine huwezi kumwomba kwa sababu labda ni si matakatifu sana. Sio hivyo. Sio hivyo. Soma neno la Mungu, angalia Mungu anakutakia nini. Anataka ule vizuri, anataka ukae vizuri, anataka uwe na kazi nzuri, anataka mambo yako ya maisha yako yawe mazuri. Na maisha mazuri inawezekana pia ni pipi mara moja moja, si ndio? Kwa hiyo hata hiyo anaweza kaijibu. Kwa hiyo mimi nakwambia katika maisha yangu kuna wakati nimekuwa nina njaa na niko kazini na sina jinsi. Mimi naendesha magari makubwa, nadhani kama umefuata masomo yangu unajua mimi naendesha magari ya abiria. Na imetokea wakati fulani ambapo mimi nimekuwa nina njaa na chakula nilichokileta kazini labda haliko kwenye gari yangu au imeisha, lakini bado sasa ninapofanya usafi, labda nimefika kwenye stand na abiria wameshuka, ninapitia ndani ya gari, ninafanya usafi kidogo, kuna wakati nimekuta chakula, ndugu yangu. Tena kitu ambayo inawezekana ni packet ya mandazi nini, na ni fresh kabisa, ni nzuri kabisa, au ni package ya biskuti, ni soda, ni nini. Mungu ananibariki kwa njia hiyo na ninamshukuru Mungu. Unaona? Sio Mungu ananitakia, anaona hata hitaji. Anajua kwamba huyu mtu anahitaji hiki, ngoja nifanye mtu asahau au nifanye nini, na mimi ninaweza nikafaidika. Kwa hiyo Mungu anaangalia kila sehemu katika maisha yako. Kwa hiyo hakuna sehemu takatifu na isiyo takatifu. Sisi ni wanadamu, tunahitaji mambo mengi kwa ajili ya miili yetu. Tunahitaji kuvaa, tunahitaji kula, tunahitaji mambo mengi sana. Na hayo yote si kwamba sio matakatifu, ni sehemu ya ubinadamu, na Mungu anaangalia yote. Anaangalia mambo ya kiroho pia. Hiyo ni kweli, lakini sio kwamba kuna matakatifu na yasiyo matakatifu. Yote yanahusika kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo imani inatoka kwa Mungu na imani ya kumwamini Mungu. Kwa hiyo kama itawezekana ni lazima kumjua Mungu. Maana huwezi kumwamini usiyemjua. Maana imani hiyo inamtegemea Mungu na inategemea uwema wake. Lakini kama simjui Mungu pia sitaweza kufahamu njia zake na mapenzi yake kwangu. Kwa hiyo inakuwa ni maombi ya kubahatisha bahatisha, unaona. Unayo imani. Katika Waebrania 11 na mstari wa 6 tunasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Unaona, kama wewe ni Mkristo, unayo imani tayari. Mungu ameshaiweka ndani yako. Kwa sababu usingekuwa mwana wa Mungu, usingekuwa Mkristo, usingemtafuta Mungu kama usingemwamini kwamba yupo. Kwa hiyo kila Mkristo anayo imani ndani yake, au anayo uweza wa kufanikisha au kukuza na kuboresha hiyo sehemu ndani ya maisha yake, hiyo ya imani. Kwa sababu Mungu ameshaiweka ndani yako. Lakini mara nyingi ni kama vile Wakristo wengi wanaweka kama vile unaweka kitu store, halafu unafunga hiyo store, halafu unaisahau. Baada ya miaka 20 hujui hata kwamba liko pale. Lakini imani Mungu ameiweka kwa sababu umemwendea, na kuna mambo mengi sasa ya imani. Kuna ile kuamini kwamba umeokoka, kuna ile ya kuamini kwamba Mungu anakutakia mema, kuna ile ya kuamini kwamba anawaponya wagonjwa kupitia maombi yako. Kuna mambo mengi ya imani ambayo tunahitaji kujifunza na kukua ndani ya imani hizo au sehemu hizo mbalimbali za imani. Na imani ni msingi wa kumpendeza Mungu. Ninapomjia inabidi niamini kwamba yupo. Hiyo ni jambo la kwanza. Nisingeenda kumwomba Mungu kama nisingeamini kwamba kuna Mungu. Wapo unaweza kubahatisha, ni kama vile watu wakiwa desperate sana, yani kama hawana njia nyingine, mara nyingi wanamuomba Mungu. Na mara nyingi anawajibu na wanaanza kumwamini Mungu, si ndio? Lakini wewe na mimi kama ni Wakristo tayari tunamwamini Mungu. Tunajua kwamba yupo, kwa hiyo tunamwendea.
Kwa hiyo ina maana kubwa kwake. Jina lake moja ni mimi ndiye niliye, tunasoma katika Kutoka sura ya 3 na mstari wa 14. Na anapenda kujidhihirisha kwako kwa jinsi hiyo. Yeye anapenda kujidhihirisha kwamba yeye ndiye yule anayesema aliye. Kwamba yeye akisema kwamba mimi ninaweza nikakuponya, anapenda kujidhihirisha kama mponyaji. Akisema kwamba mimi nitakulisha, anapenda kujidhihirisha kama yule anayeweza kukupa chakula. Kwa hiyo yeye anapenda, lakini wewe inabidi uamini hivyo. Unapoenda kwa mzazi wako kuomba kitu, unakwenda kwa sababu unaamini kwamba atakupa hiyo kitu, si ndio? Na ndio hivyo hivyo tunavyoamini watu, hata Mungu tunahitaji kumwamini. Tunamwendea wakati tunaamini kwamba kweli anaweza na anapenda kunisaidia. Sasa tunapojifunza juu ya Mungu, tunapoanza kumwelewa zaidi na zaidi, pia tunapata ule ujasiri wa kumwendea. Na si ujasiri tu, pia tunaanza kutegemea kwamba yale ambayo tunayaomba atatupatia, kwa sababu tunamfahamu jinsi alivyo. Tunamjua kwamba yeye ni baba yetu na yeye ni mwema. Mungu anapendezwa tunapomjia na tunapomuomba, tunapomfikia katika imani na kuomba kwamba tupewe hiki, tufanyiwe hivi. Tunapomshirikisha katika maisha yetu, tunapotegemea kwamba yeye yuko nasi, yeye anapenda kutusaidia, yeye anafurahi, anajisikia. Imani inapatikana tunaposhirikiana naye, tunapotembea naye, tunapoongea naye, tunapoishi maisha pamoja na Mungu ndani ya neno lake, ndani ya mafundisho ya kiimani. Imani inakuwa nzuri na mambo yanaanza kubadilika ndani yetu. Mungu hayuko mbali na wewe na mimi, yupo karibu na kila mmoja. Hakuna mwingine katika dunia hii, ingawa siku hizi mawasiliano ni mazuri tu, kila mtu ana simu siku hizi, lakini hakuna ambaye yuko karibu kama Mungu. Unapoamka, jambo la kwanza unaweza kuanza kuongea naye. Unapoenda kulala au ukiwa popote pale, unaweza ukawasiliana naye. Msaada wake uko hapo hapo wewe ulipo. Huhitaji kumfuata sehemu nyingine, hapana. Yuko hapo hapo. Na hiyo unapoanza kufahamu hiyo, shetani atakukimbia. Shetani atakukimbia. Tutakapoingia katika kipindi kinachofuata, heading yake ni Mungu ni Baba Mwema. Na hiyo ni jambo ya msingi sana kufahamu kama tutaweza kumwendea na mahitaji yetu na kama tutaweza kuishi maisha ya kiimani, lazima tufahamu kwamba yeye ni mwema na tuamini kwamba yeye ni Baba mwema.